Sana simu na watu ikiwemo mama yangu. Mama yangu akaniambia, hayupo Instagram, lakini akaniambia, mwanangu, naambiwa na watu vitu vingi, kwa nini wewe una kipaji kikubwa, usiache muziki, hebu tuonane, bi mkubwa.
Nimeambiwa bi mkubwa huyo anakutia moyo.
Mimi mama yangu, nirudi nyuma kidogo kidogo tu, ile Star nampelekea video na audio, mama yangu, ngoma yangu hii hapa ndo nataka niachie.
Mm.
Akaiangalia kama sekunde ngapi, akaanza kulia kuangalia tena. Alilia sana, akuiangalia tena. Na ngoma zangu mimi kuna Star, kuna Niokoe, kuna Kitanda. Niokoe nakumbuka alikuja kwenye geto langu.
Mm.
Alitoka home nini akaja kwenye geto langu, mara nyingi nilikuwaga na afu kila ngoma anayonipa Baraka inakigusa sana.
Mm. Mm. Inaenda.
Na ndio nimegundua hilo. Sasa hizi kila ngoma yangu lazima nimuite.
Mm. Mm. Mm.
Niokoe ile kidogo akaanza kulia. Unaona, kwa hiyo ni mtu ana feelings zile za ndani.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu ni yeye mwenyewe ni mwanamuziki.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo akaniambia usiache, so baadaye nikakaa nikawaza na nini. Kwa hiyo kwa hasira baada ya Kitanda kufanyiwa vile ndo nikaingia studio kufanya Niokoe. Nayo ikafumuka.
Bonge ya ngoma pia.
Kwa hiyo bro pitia changamoto.
Mimi nataka uniambie kitu kimoja tu ambacho kilikufanya ufikie hatua ya kuingia kwenye IG account yako na kuandika ile post uliyoandika. Kitu kimoja, of course, inaweza ikawa viko vingi. Kimoja tu.
Viko vingi bro, lakini
Usitaje watu hata majina, lakini useme kuna mtu fulani hivi na hivi na hivi alikuja akafanya, nikaonyeshwa hivi na hivi na hivi na vitu kama hivyo.
sasa mimi ndo sitakai hivyo. Sababu nikianza kutaja kitu nitaanza kutoa maelezo kwamba hii ilikuwa hivi hivi mpaka hapo ili watu waelewe. Lakini watu wajue kuwa mimi niliwahi kukata tamaa na nilipost kwenye page yangu ya Instagram kwa sababu ya huu muziki. Watu ambao tayari wana ugali wao.
Yeah.
Mimi sina ugali.
Walikuwa hata kukunyang'anya hapo kadogo ka ugali kadogo ambako ulikuwa umeshaanza kukapata.
Kama kuna swali lingine bro, tuendelee.
Okay, sawa. I mean kitanda ile ukataka kukata tamaa, baadaye ukarudi ukafanya Niokoe.
Niokoe. Yeah. Niokoe nakumbuka ndo baada ya hizo hasira na nini. Mimi nilikuwa naandikia ngoma ngoma watu na nikakutana na Kimambo. Kimambo tukawa tuna dream ile ya kufanya kazi bana, Foby njoo studio bana, tufanye kazi bana, tufanye kazi na nini. Ndio tukakutana siku hiyo studio tukatengeneza ile Niokoe. Umeona? Baada ya hapo Niokoe nikaanza kupush push, nimepush. Baada ya Niokoe nakumbuka nilikaa gap kidogo muda mrefu.
Okay.
Kwa sababu bro mimi kiukweli nachelewa kutoa video au nini, mimi bado nachanga.
Yeah.
Yaani bukubuku mbili, unaona kama hivi umeona ndo nitimie.
Lazima upige pige vishow show nini kidogo, change change viela nini ndio ufanye video yako.
Kwa muda mwingine mashabiki utakuta bwana cheleweshia video hawajui.
Najua ya.
Kazi kali na nini, lakini nachelewesha video na nini, kweli chelewa video baadaye hivyo. Lakini kuna kumbuka Uno ndio ilitokaga sio na video ya Uno nifanyanga na Istukizi tena.
Yeah.
Na ndo ngoma yangu ya kwanza kuanza kupigwa kwenye vituo vikubwa vya TV nje ya nchi.
Trace Mziki naiona sana.
Trace Mziki ambayo ni ya makao makuu kabisa.
Naiona sana. Yep.
Ya Trace Africa niseme.
Yeah, Trace Africa, yeah.
Trace Mziki maana ni ya Kenya.
Yeah, Trace Africa.
Ni Trace Africa kabisa ambayo iko Ufaransa nafikiri Nigeria wapi Uno. Lakini huwezi amini nimeanza kuhustle na ile Star.
Ichezwe kule.
Kule nilikuwa natuma kwenye ma email.
Uno. Mm.
Lakini nimeanza kuona hiyo nani kwenye Uno.
Mm.
Baada ya Uno ndo bana wimbo wako umekuwa accepted, kwa hiyo utaanza kuchezwa.
Mm.
Ndo baada ya hapo mara twende ile na BARNABA nini inapigwa kule na nini, kwa nimeanza kufungua Uno, ndo nimeanza kufungua njia zangu huko juu mbele kabisa.
Mm. Yeah. Mm. Sawa. Tuzungumzie uandishi wako wa nyimbo. Umekuwa ukiandikia artist wengi sana nyimbo. Pia katikati hapa kuna post fulani uliiweka, ulisema sasa unasitisha kuandikia artist watu nyimbo ovyo ovyo.
Watu. Yeah.
Okay, najua kipindi kile labda pengine ulikuwa unatafuta tobo, si ndio?
Yeah. Yeah.
Ni matatizo gani ambayo uliyapata kwenye kuandikia watu nyimbo? Kwa sababu nadhani kuna watu wengine walikuwa copy credit zao mbali na credit.
Yeah. Yeah.
Kitu gani, matatizo gani mengine ambayo uliyapata kwa kuandikia watu nyimbo?
Matatizo ambayo bro, hamna malipo Tanzania.
Na walikuwa wanakulipa?
Kwenye uandishi asikudanganye mtu, hamna malipo, kuna posho. Malipo yale yanayoendana na kazi.
Mm.
Bro, ngoma moja siku hizi mtu inampa nyumba, inampa gari kutokana na views za YouTube au shows.
Yeah, kabisa. Kabisa.
Lakini sisi watunzi unakuta mtu unapewa laki au 200,000, 500,000.
Mm.
Sasa ile ni mara moja unapewa, na ndio maana nilisema nasitisha kufanya hivyo. Vitu ambavyo vilinikuta ni kwamba watu walikuwa hawatoi credit wakati tuna makubaliano, lakini pia
Okay. Okay. Makubaliano ya mdomo lakini.
ni ya mdomo.
Na hilo ni kosa jingine ambalo ulikuwa unalifanya.
Unaona? Yeah, ni kosa kwa sababu bro, kutokana na Udogo wakati ule ilikuwa, unajua miaka miwili mitatu mimi sikuwa hivyo.
Yeah, kabisa, kabisa, kabisa.
Unaona, mimi nilikuwa bado nahitaji yani kubebwa.
Yeah.
Kwa hiyo mtu ilikuwa anatakiwa yeye mwenyewe ambaye kashafika ajistukie kwamba ngoja nimpush na huyu dogo aende.
Sure. Yeah.
Lakini ilikuwa itokee hivyo na nini, lakini mimi sio mtu ambaye huwaga napenda kutaka kugombana na watu na nini. Though ndio hivyo tena ukuta unananiana na watu bana, wewe hebu ongelea hiki, fanya hivi, fanya hivi, unaona. Kwa hiyo nimekutana na vitu vingi sana hayo maswaibu mengi kwenye mambo ya uandishi, na ndio maana nikafikia wakati
Sasa hivi unaandika kwa utaratibu gani? Una mikataba ambayo tayari umeshaiandaa na una mwanasheria wako ambaye inabidi mtu aende akajicommit katika ile mikataba, ama unaandika kwa utaratibu upi? Mtu anakuja sasa hivi anakuambia Foby, nataka uniandikie ngoma.
Sasa katika vitu ambavyo mimi nilikuwa navitegemea kwenye maisha yangu pamoja na kuandika hayo manyimbo na shoot video wakati mwingine kwa sababu ya uandishi, unajua
Okay.
katikati hapa iliacha baada ya kuandaa mikataba.
Okay.
Yaani nimeandaa mikataba, msanii akanipigia simu nahitaji wimbo. Nikimuonesha, nikimwambia bana mkataba wangu nikiutuma kwa document kwake, harudishi majibu na haji. Kwa wasanii wote wakanikimbia kwa sababu ya ile mikataba. Nikagundua bongo makaratasi hawataki.
Maana yake ni kwa yeah, hawataki makaratasi. Hawataki makaratasi kwa sababu wanaamini yayo makaratasi atakuja kuwabana, kuna siku atakuja kuwabana.
Kwa yeah. Kuwabana na kwa hiyo yeah, kwa hiyo hawataki makaratasi kabisa.
Wanataka vitu cheap.
Kwa hiyo hapa katikati nimepata tabu, nimepata tabu, nimepata tabu na hayo makaratasi. Baadaye nikaamua okay, ngoja basi, ni kwa sababu nilikuwa na mwanasheria kabisa, unajua.
Okay.
Tukaandaa mikataba na ipo mikataba na nini ipo na nini. Kwa hiyo hamna msanii ambaye mimi nimefanya kazi na watu wa, kuna mdada wa Canada anaitwa Janete, kuna jamaa wa Uganda, kuna jamaa wa Kenya.
Okay.
Hao ndio watu ambao nimefanya nao kazi, lakini wale sio kimikataba kwa sababu wako nje, mimi nitajuaje kazi zao?
Sure.
Siwezi kujua, labda nikawafuatilie watu, mtu wa Canada huko nifuatilie nini, nitamfuatilia. Nikaanza kumwambia mwanasheria wangu, nikamwambia bana, mimi sasa hivi sipati ugali, video nachelewa kushuti, hamna msanii anakuja kutokana na hii mikataba, ngoja tu nifanye kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo nikarudi tena kwenye hali ya kawaida, ndio watu wanaanza tena kuja kwamba bana, lakini sasa inawakomalia kwamba bana, bila shilingi fulani sikufanyii.
Kuja. Sawa. Unafanya shilingi ngapi sasa hivi?
Inategemea na idea, inategemea na wimbo, inategemea na msanii gani.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo ikiwa msanii mkubwa ambaye tayari najua kabisa ana mapato, ana kila kitu, namuuliza unataka idea gani?
Yeah.
Je, idea nitoe mimi? Nikitoa mimi idea yangu na kila kitu, kuna bei inazidi.
Maanake gharama inakuwa kubwa zaidi ya.
Akitoa yeye idea, mimi mashairi yangu na melody, kuna gharama inapungua.
Yeah. Sawa, sawa.
Akitoa yeye labda hivyo, yani inakuwa hivyo. Lakini kwa upcoming artist mimi napenda kuwainua.
Sawa. Na nataka nijue unawaandikiaje artist nyimbo, kwa sababu mimi nishakutana na waandishi wengi. Mwingine anamwandikia kwenye karatasi ama kwenye daftari, umeelewa vizuri? Labda anamuelekeza tu, labda anampa melody, anamuelekeza na vitu kama hivyo. Mwingine anarekodi kabisa. Anarekodi kabisa, yani ngoma hiyo anairekodi mwanzo mwisho. Then anampa artist hiyo audio. Then artist anarudi studio, anaweza kwenda katika studio hiyo ambayo umefanya wewe, au anaweza kwenda katika studio nyingine wakaredo ama wakafanya sample ya ile beat na nini, alafu akavua sauti yako akavalisha sauti yake kwenye melody ile ile na kila kitu ambacho umekiandika wewe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe unafanya kwa mtindo upi?
Mimi nafanya mitindo yote.
Okay.
Mimi na maaudio mengi sana humu ambayo nishayafanya alafu watu wengine wakachukua, yani audio ambayo mimi tayari nishaiimba.
Sawa. Sawa.
Na mara nyingi yani kama unataka kuwaaibisha watu kama hao wanaozingua, yani mtu anazingua, nichukue, nikichukua hiyo, nikiirusha ngoma yangu mimi na hiti kuliko ya kwake, kwa sababu mimi naimba kwa ufasaha vizuri, unaona.
Ushaimba ya. Ufanye kwa staili hiyo. Kabisa.
Kwa hiyo huwaga nafanya hivyo mara nyingi, lakini kuna zile simu za ghafla bana, unatakiwa wimbo labda wa vifo, umeona, au unatakiwa wimbo labda wimbo fulani kesho inabidi sijui wimbo ufanyeje, au bana mimi kesho kutwa naondoka, kwa hiyo njoo nitungie wimbo studio.
Yeah. Njoo studio hapa. Yeah.
Kwa naweza nikaenda studio nakaa na producer, inagongwa beat pale hivyo, nachora nachora, nisikilize hapa na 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 na, cream hiyo pa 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 hivyo. Unaweza nikaingiza kipande hivyo, anaenda kuingiza kipande hivyo, tunamaliza.
Okay.
Kwa utaratibu wangu huko hivyo, wakati mwingine naandika kabisa na melody, namtumia, anafanya cramming, alafu mwisho wa siku anaenda kurekodi, anavua sauti zangu au line inaweza ikawa pale pale studio.
Okay. Mko studio kwa pamoja na mkafanya wote.
Yeah.
Sawa. Foby anajiona wapi 5 years to come? Miaka 5 ijayo Foby unajiona wapi? Kwenye uandishi, lakini kwenye muziki wako pia, kwenye ngoma ambazo unazitoa, kwenye album itakuja, kuna mixtape itakuja, kuna EP itakuja, na labda pengine mpaka sasa hivi unasema unafanya kazi mwenyewe. Hakuna management yoyote ambayo imeshaikuja kukuapproach Foby, ama kuna vitu gani ambavyo unavitazama kabla hujamwaga wino kwenye karatasi za management yoyote ambayo inakufuata?
Well, mi ni msanii ambaye najielewa. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Kama nilivyokuambia mimi nina subira, alafu najuaga kama ipo ipo. Hilo neno mimi lipo sana kichwani kwangu. Bro, mimi nafuatwa na management nyingi sana. Nyingi unazozijua wewe. Nyingi.
Shida nini?
Wasanii sisi tunakuwaga na njaa sana wakati tunaanza, sikufichi. Wachache wanakuwa na maisha mazuri. Lakini kuna sisi ambao tunatokea yani maisha magumu yale. Unaona? Au maisha yale ya kuto, maisha magumu yanamaanisha nini kwenye hayo huo music, umeelewa?
Okay, katika muziki.
Yani
Wale ambao mmeanzia chini kabisa. Kwa sababu unajua kuna artist wengine, mtu kama mimi, yes.
anapata hela kila kitu, anafanya nini? Umeona bro?
Yeah, mtu kama Mimi Mars mfano.
Yeah.
Huwezi kusema huwezi, yani huwezi kumweka Mimi Mars hapo, huwezi kuna nili.
Ni watu wanakutana na hela.
Yani hapo huwezi kumweka kuna nili kumweka Mimi Mars, hapo huwezi kusimama wewe kwa sababu wewe umeanzia from the scratch.
Hey. Haiwezekani. Sawa.
Yule ameanzia sehemu fulani ambayo tayari
Kabisa. Kwa hiyo watu kama sisi mara nyingi, na ndio maana unakuta kuna ugomvi. Mimi huwa naenda kwa mifano. Naangalia msanii huyu sasa hivi hafanyi vizuri kwa sababu gani? Okay, alikuwa na management fulani. Okay. Kuna management imekuja. Sisi wenye hali ngumu tunaambiwa, ukiambiwa kwamba utakula, utalala, utavaa, utakuwa na pesa matumizi, tunaonaga tumemaliza.
tumemaliza, sawa.
Dondoka wino bila hata kusoma vizuri mkataba. Mwisho wa siku ukiachana na management unailalamikia. Wananibania nyimbo zangu hazipigwi na nini. Hiyo hali mimi sitaki nitokee kwenye maisha yangu.
Okay.
Na ndio maana unakuta nafanya kazi mwenyewe, nafanya hivyo kazi mwenyewe kwa sababu hiyo mkataba mimi nachotaka, mikataba mingi ya bongo ni ya mtu mmoja, wa yule mwenye mkataba wake, sio wa msanii.
Sawa. Sawa.
Mikataba ya watu wawili inatakiwa, hata kama umeandikwa, bro turekebishe hichi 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 mpaka hapa. Lakini bongo hiyo haipo, unakuta mkataba ushaandikwa.
Ile bargaining hamna, huwezi kuchange, huwezi kubadilia.
Sasa kutokana na njaa zetu basi tuna sign tu, afu mwisho wa siku ndo tunajilaumu wenyewe.
Tuna
Hicho kitu mimi sikitaki. Wapo watu wamesaini maisha bro.
Kabisa.
Wapo kwenye management tunadanganywa wana nyumba wana nini, lakini wakishaachwa na management hamna kitu tena. Unaona? Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye management kama inakuja, tunakaa chini tufumue ule mkataba, bana mimi nahitaji vitu hivi, vitu hivi, vitu hivi mpaka hapa. Mimi nataka kufika huko mbali zaidi. Umeona? Kwa hiyo iko hivi hivi mpaka hapa. Na kuhusu swala hilo najiona wapi miaka 5 ijayo?
Miaka 5 ijayo
Mimi najiona mbali. Hapa nilipo bro, kuna ngoma mimi nikikupigia utaniambia du, hii ngoma vipi? Lakini na miaka 3 au 4 nyuma ipo kwa ajili ya international.
ipo kibindoni tu. Okay.
Lakini najiandaa hapa kwanza.
Sasa hivi.
Unaona? Ndio maana najiandaa hivyo bwana, dodosa kidogo natuma ngoma zangu nafanya hivi, lakini kuna nyimbo mimi sasa hivi nikitoa bongo atasema kuna ile misemo unaye anajifanya. Unaye. Yaani level za mbali kabisa huko. Kuna mangoma ambayo nimeandaa international, kuna mangoma, kuna sehemu nataka hapa bongo lakini bado kidogo sana. Napataka hapo. Nikipapata ndio utajua mimi nitakuwa nani. Inawezekana miaka 5 mingi sana bro.
Sure.
Yeah.
Of course moja kati ya watu ambao wanakuamini sana ni pamoja na mimi. Mimi nilianza kukuamini tangia siku ya kwanza tunakusikiliza.
Mimi nashukuru sana brother.
Tangia siku ya kwanza tunaisikia Star, nilijua huyu bwana, na of course nakumbuka wakati na introduce Star kwenye Showtime, nilisema kabisa huyu ni star ajaye.
Umenisupport.
Huyu ni star mkubwa sana ajaye, ambaye of course nili predict kwamba unaweza kuwa hata star mkubwa zaidi hata hawa ambao umewataja kwenye hiyo ngoma.
Kweli brother. Na ndio ilikuwa maana yangu hiyo. Watu wengi ujue mpaka leo, mara nyingi kwanza hicho kitu nilisahau. Watu wengi ujue niliposema baada ya Dangote na Kiba mwana, amini mama, mimi ndo star nayefuata. Sio kwamba eti wale ndo watakuwa mastaff mimi nitafuatia chini yao. Sikumaanisha hivyo. Mimi ndo star nayefuata kwa sababu wale tayari washakaa pale, so I'm going there.
Yeah, sawa.
Yaani naweza nikawa nao level moja au nikazidi pia.
Kazidi, sawa.
Ndo maana yangu ilikuwa hivyo.
Sawa. Mama yuko wapi? Baba yuko wapi? Baba bado yuko Songea.
Mamangu yuko hapa Dar es Salaam, babangu yupo huko mkoa.
Okay. Okay, lakini hapa ni Mwanza.
Mwanza bana, da, mamangu yuko Dar es Salaam.
Mama yuko Dar.
Yeah.
Anafanya nini mama sasa hivi?
Mamangu yupo tu home, anajishughulisha na biashara vyake since way back.
Okay, sawa. Sawa.
Yeah, mamangu ni mtu wa biashara Yeah, lakini sasa hivi no, babangu alipata matatizo, aliumwa miezi karibu 6.
Okay. Mshua bado yuko pale mission kama kawa. Anafanya kazi na wale. Du.
Yeah, tukamshauri aweze kuandika barua ya kustaafu, though muda ulikuwa bado.
Okay. Ulikuwa bado hujafika.
Kwa hiyo yeye ana ofisi yake tu, ana maabara yake na nini, so anafanya kazi kwake sasa hivi.
Yeah, sawa. Yeah, ni mtu wa maabara sasa.
Yeah.
Yeah, okay. Basi sawa. Foby bana, time imekata. Naona tume face to face leo kama imekuwa ndefu hivi kidogo, lakini nadhani kwa sababu ya story nyingi ambazo tumepiga na nadhani kuna nyingine nyingi tu ambazo tumeziruka.
Ndio. Hatari. Yeah, story nyingi kabisa. Story nyingi sana.
Chochote cha mwisho ambacho ningependa kushare na mtazamaji.
Kwa mimi nawapenda sana, nimefurahi kudondoka Mwanza.
Huu mjengo sio poa RFA. Hapa sio poa hapa.
Noma sana. Okay.
Bonge moja la mjengo, yani ofisi sio poa, nimekubali. Kwa hiyo nimefurahi kuja hapa ambapo sehemu nimeanza kusapotiwa wakati naanza kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo inamaanisha kuwa RFA au ofisi hizi sio za watu wabaguaji. Yaani wanaangalia kipaji. Kwa hiyo nimefurahi kuwa hapa na kubali sana watu wa Mwanza, na Mwanza nakubalika sana. Sijui kwa sababu gani, lakini napapenda sana Mwanza.
Noma, noma.
Ndio maana saa hizi second time nakuja.
Yeah, sure.
Ila ni bonge moja la ofisi, ukikaa hapa unaona
Unaona maji nini, beach fulani hivi.
so poa. So nashukuru sana I say sana.
Amazing na nini. Basa, mtazamaji wa Face to Face, big up sana kwako. Nashukuru sana kwa kutazama, nashukuru sana pia kwa kusubscribe. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Showtime Updates kwa herufi kubwa zote. Showtime Updates. Showtime ni SHOWTIME. Unaacha nafasi unaandika updates ya UPDATES. Showtime Updates kwa herufi kubwa zote, ama ingia kwenye bio yangu kwenye Instagram, natumia Bizzo Showtime kama neno moja BIZZO SHOWTIME. Nenda kwenye bio utakutana na link ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel hii. Big up sana kwa Foby, leo ametokezea kwenye Face to Face, tumekaa naye, tumepiga naye story kibao. Najua umeenjoy, lakini hata kama sio kuenjoy, umejifunza vitu vingi, umekuwa inspired. Unajua kuna artist unaweza kuwa unampenda, kuna mtu maarufu unaweza kuwa unampenda kwa kile ambacho anakifanya, lakini hujui ametokea wapi, amehaswa kwa kiasi gani. Pengine wewe unaweza kuwa una ndoto zako, labda pengine umekata tamaa. Ukitazama interviews kama hizi unapata mwamko mpya, unaamka na wewe unaanza kuhustle, kuhangaikia kutimiza ndoto zako. Big up sana kwako, tutakutana tena wakati mwingine hapa hapa kwenye YouTube channel ya Showtime Updates.